Amejiita au kitabu anaandikwa mwandishi ni Abdullahi ibn Abdulhamidi Al Athari, ni mmoja katika ulamaa inavyodhihirika, anaishi Turki, ni katika ulama wa Uturuki, lakini amejiita Al Athari. Al Athari ni kama As-Salafi. Sasa mtu anataka kuchukua dalili katika hichi kitabu kwamba huu mwandishi ni alim katika ulama wakubwa, amejiita Al Athari. Mbona hao ulama wakubwa hawakumkosoa katika hilo? Na yeye mshasema kwamba haifai kujiita kumalizia jina lako hivyo. Ndio tumalizie point kwa kifupi. Jibu ni kwamba walimuuliza shekhe wetu Al-Allama Muhammad Amin Al-Jami rahimahullah swali hili, faqad intashara fi al-awinati al-akhira dhahira salbiya. Anasema yeye, washamuuliza swali yeye anasema ni maneno yake, anasema faqad intashara fi al-awinati al-akhira dhahiratun salbiya lam takun ma'hud inda as-salaf as-salih min ahli al-qurun al-mufaddala wala man jaa ba'dahum mimman tabi'ahum biihsan min al-a'immati al-arba'a wa man salaka maslakahum ila asrina al-hadir min mashayikhina wa ulamaina. Huenda asoma maneno yake, iko na nukuu juu kwanza, tutasema mwenye nayo. Anasema huu wakati wetu kumedhihirika muonekano mbaya haujulikani kuanzia kwenye masalafi, kuanzia karne bora na waliokuja nyuma yao katika ulamaa wale wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad na wote waliotembelea kwenye mwendo wao mpaka katika mashehe wetu wa leo. Wa hiya anna ba'dha ikhwanina bal hatta ba'dha al-akhawati yuqrinuna ma asma'ihim fi maqalatihim wa kutubihim kalima salafi au athari wa nahwi dhalika. Baadhi ya ndugu zetu hata baadhi ya wadada wanashindikiza pamoja na majina yao neno salafi, athari, wanamalizia hilo neno. Fahadha laysa min manhaji salaf fi shay'in khassa idha iqtarana dhalika bitafakhuri ala an-nas wal aqran. Si katika manhaji ya salaf. Umesikia sema hakuna hata mmoja alifanya hili jambo kuanzia masalaf mpaka ulama wetu wa leo. Neno napenda kulisema kwa mdomo wangu bila kunukuu. Sasa leo nanukuu kwa ulama. Hakuna aliyelifanyaga hili jambo tena, hasa hasa ikiwa utashindikiza hivyo kwa kujifaharisha na kwa kutaka kujipandisha mbele ya wenzako, kuonyesha kama wewe ndo salafi ndo athari, wengine sivyo. Wa hubbu shuhura wa dhuhur alladhi yuqassimu dhuhur, anasema na hasa kutaka kupenda kujulikana na kudhihirika, na hiyo tabia inamfanyaga mtu anavunjika mgongo. Kupenda kuonekana na kujulikana, yani ujulikane tu, uonekane kama uko tofauti na wengine. Wa in zada ala dhalika bi an khalafa intisabahu fi maqalihi Bi an khalafa intisabuhu fi maqalihi fi'alahu fi maslakihi wa manhajihi wa tariqatihi famusiba akbar min ukhtiha. Anasema hasa hasa ikiwa unajinasibisha maneno yako kinyume na vitendo vyako na mwenendo wako na manhaji yako na njia yako, inakuwa ni musiba zaidi, musiba zaidi. Inabidi ukijinasibisha kwanza, kujinasibisha na wewe umejihimiza na aqida na akhlaq za masalaf ni makosa. Vipi unajinasibisha na unakhalifu? Wanahyu watahdhiru yashtad hina idhin wa ya'dhum. Anasema akatoa mfano wa baadhi ya mashehe ambao ndo wamejulikana kwa huyu mwenendo, akamtaja shekhe wetu mkubwa ashakufa Ali al-Halabi rahmatullahi alayhi, na akamtaja Al-Fauzi na akamtaja Mahmud Al-Haddadi. Katika watu Mahmud Al-Haddadi amepinda. Kwa hiyo pako baadhi ya mashehe, lakini si katika wale ulamaa ambao wanategemewa kama kina Bin Baz na Ibn Uthaymeen na kina Albani na kina Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri na kina Abdul Aziz Ali Sheikh na kina Fauzani, hao ambao ndio kudwa katika huu wakati, lakini wanafunzi wao kuna ambao walipatikana wanajiita hivyo. Wallahu alam, sijui kama mwandishi wetu wa kitabu na yeye amejiita katika hiyo hali au ni kijiji chao kinaitwa hivyo, sijui. Ala kulli hal, ikiwa kijiji chao kinaitwa hivyo inaeleweka, haina tatizo, lakini ikiwa amejiita na yeye kwa kufuatilia hivyo, basi atakuwa ameenda kinyume na mwenendo wa wengi. Na masala kama haya ambayo mtu anaweza kuwa ameanzisha yeye wa mwanzo, ulamaa wote wako kinyume naye, na yeye katika wale ulamaa arabbaniyun alkibar ambao wanategemewa, bila shaka kosa liko wazi sana, kosa liko wazi sana. Iyaka an taqula fi lmasalati laysa laka imam, jikinge kwenye masala usisemi au kaanzisha huna aliye kutangulia. Kisha akaendelea anasema, wa mimma yunabbah alayhi anna hunaka farqun baina an tasifa nafsaka au ghayraka bisalafiyya au an taktubaha wa tuqrinaha ma ismika fi almaqalat au almusannafat. Hapa ndipo panawachanganya baadhi ya watu leo. Farikisha baina ya wewe kujisifia na kujiita kama uko salafi na kumsifia mwingine, vitu ni tofauti. Kumwambia fulani ni salafi ni tofauti ya kusema mimi ni salafi. Na kushindikiza jina lako kwenye kitabu, kwenye kadi, kwenye tangazo, kujiita salafi ni vitu tofauti. Haya maneno napenda kuyasema, ona leo ulama wanayasema. Falintisabu walwasfu wa fi tarjumati al-a'lam wa bayan al-mu'taqad walmanhaj bisalafia la haraja fi dhalika, kujinasibisha na kujisifu katika kumtaja mtu na kubainisha aqida na mwenendo wa kisalafu, hilo inakosa, sio tatizo. Wallahi subhanallah, yani nasemaga masala mpaka nataka kupasuka, nasema wallahi, yani kuna masala nasemaga nafika nakumbuka ile kauli ya Allah, yani ikifikia ile kauli ya Allah Suratul An'am aya ya mwisho kabisa, Na kwa nabaki naitizama hii aya inakuwa inaathiri sana wallahi. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataakum. Allah ndiye akujalieni mbakie duniani, bakieni, ishi. Allah ndiye alikupa maisha, alikupeni maisha duniani, muishi, muonane, mjuane, umsikie maneno yake na umsikie maneno yake, na akakupeni daraja tofauti, huyu yuko juu, yuko chini. Kuna mtu akampa ufahamu, mwingine akamnyima ufahamu, ili akupeni mtihani, mtaishi vipi? Mtavumiliana? Kuna wakati unakuja kumwambia mtu kitu kwa wazi, lakini akifahamu sana. Mtu uko unamwambia masala bana, usishindikize jina lako na jina la salafi bila munasaba, bila sababu. Analeta zile dalili. Ibn Taymiyyah amesema al-intisabu ila ma ewa intisabu sio hiyo masala tuko tunaongea. Anaendelea anasema wa hiya sharafun wa fakhrun wa i'tizazun wa karaha al-intisab wa tasami biha min alamati ahli al-bid'a wa ad-dalal. Na kukataa asema wal manhaj salafi la haraj fi dhalika wa hiya sharafun wa fakhrun wa i'tizaz, yani manake kujinasibisha kwenye usalaf na kumuita mtu kama ni salaf ni hilo sio vibaya, bali ni sharaf na ni fakhri na ni kujionyesha kuwa tofauti na watu wa bid'a ambao wanakataa kujinasibisha katika hili jina. Bal yajibu tasami biha inda alhaja khassa, bali ni wajib ujiite salafi panapokuwa haja. Hala tamayuz baina ahli sunna wal ikhtilaf wa baina ahli alfirqa wal ikhtilaf, hasa ikiwa ni wakati wa kujipambanua wewe na watu wa bid'a. Wa amma athani fa huwa alladhi nahnu fi sadadi dhikrihi wa bayanihi wa tahdhirihi minhu. Amma sasa mtu kujiita yeye bila sababu au kujiandika jina lake anajishindikiza, ndio tunaanza hapo. Suila al-allama Muhammad Aman al-Jami, Sheikh al-Allama Aman al-Jami, huyo watu wengi hawamsikiage na kwenye darasa zangu, na ndio mara kwanza namtaja. Huyu ni katika vigogo ulama wakubwa wa Sheikh. Alikuwa pale mamlaka, lakini asili yake ni Mwafrika. Sheikh mkubwa, Sheikh katika washekhe walipewa support na Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Ameulizwa itlaqu kalimati salafi shakhsun yaktubu fi kitabihi fulani ibn fulan abu fulani salafi wa akhar fulani ibn fulan abu fulan al-athari. Mtu anajiita hivyo, fulani mtoto wa fulani salafi, fulani mtoto wa fulani athari, inakuwa vipi? Faajaba biqaulihi, akasema la da'i lihadha alkalam. Limadha? Hatuhitaji. Hadha ibaratun an hubbi shuhra wa fihi naw'un min arriya. Mwenye kufanya hivyo ni kutaka umaarufu, tena pako kama ria, kujionesha. Huyu sio mimi, niko na nukuu. Wama kana salafuna yastamiluna hadha, na masalafu walikuwa hawafanyi, masalafu walikuwa hawafanyi. Huyu ni Sheikh Amin al-Jami anasema masalafu walikuwa hawafanyi hivyo. Biimkani an aqula mathalan indama atahaddath an ba'd mashayikhina كشيخ عبد العزيز بن باز العالم السلفي، فهذا معقول تعريف وذكر واقع. Mimi ninapotaka kumzungumzia Sheikh Ibn Baz naweza kusema ni mwanachuoni msalafi, lakini sababu hiyo kwanza ni matokeo sahihi, lakini aktub fi kitabi aqulu fulan bin fulana bu fulan as-salafi, limadha madha turidu min hadha? La yanbaghi litulabina au shababina an yastamilu hadha al-uslub. Lakini mimi naandika kwenye kitabu changu namalizia salafi, haifai vijana wetu wafanye mambo kama haya. Uslubun rakhis, ni uslubu mwepesi, wa ghairu maarufu inda salaf, wala hujulikani kwa masalaf, wala yanbaghi an taqifu mawqif man yuhibbu ash-shuhra wa-dhuhur. Anatoa nasaha vijana, sisi tunapenda kujionyesha na kutaka kujulikana. Ihmad rabbak alladhi waffaqaka lihadha almanhaj, Kama kwenye manhaji ya salaf, mshukuru Allah amekuwafikisha. Watawadha lillah, jishushe Sheikh. Wala tuhibu an tashhara baina annas salafi mush salafi, usipendi utaki kujulikana baina ya watu, ule ndo salafi, sio salafi ule, ule ndo salafi au ndo mwenzetu. La, bal anta salafi, lakin balash min hadhihi alalqab, ma fish da'i lihadha. Limadha? Anasema kujiita salafi bure tu, bure. Achana na mambo ya alqab, yani kushindikiza na laqab, jina la kujisifia. Ansah shababana adama istimal hadha aluslub. Anasema Sheikh, nausia vijana wetu hapana kutumia huyu maneno. Awalan, ghairu maahud inda mashayikhikum wa inda salafikum, mashehe wenu ambao mnawajua halijulikani hili hata kwa masalafi. Acha Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, acha hao kwanza, hata masalafi. Thaniyan, yadullu ala maana ghairi salim, kuna maana si salam, walakin salafia, manhaj salafia laysat kaalqab alhaditha التي تتجددت الآن الإخوان المسلمين السروريين والتحريري والتبليغي. Huu ni uslubu ambao wameanza kuutumia watu wa bid'a. Ukimaliza majina yao wanasema as-sururi, at-tahriri, at-tablighi. Fahadhi asalib haditha rakhisa. Haya ni uslubu ambao umekuja kwa leo. Kwa hiyo masalafu wasiofuatilia hao jamaa. Anasema salafia manhaj, fahiya manhaj qadimun, lidhalika kaunuka salafi wajib lianna salafia hiya almafhum sahih lilislam. Anasema manhaj ya salaf sio kama manhaj za watu wa leo, ni manhaj ya zamani. Sheikh akaendelea kusema maneno mazuri kadurar bal kalyakut, mengi tu kana kwamba ni lulu na yakut. Na Sheikh Fauzan shanuku fatwa yake juzi juzi, na yakaulizwa baadhi الناس يختم باسمه، يختم بعض الناس يختم اسمه بالسلف أو الأثر، فهل هذا من تزكية النفس أو هو موافق للشرع؟ Baadhi ya watu wanamalizia jina lao salafi, athari. Anasema mtu cha muhimu ni kufuata manhaji ya salafi, ndio cha muhimu. Fatasami salafi athari wa mashabaha dhalika hadha la asla lahu, kujiita salafi athari amna asili ya mambo. Mpaka kafikia kusema maneno mengi, fala haja ila an taqula ana salafi, ana athari, ana kadha, ana kadha. Alaika an tatluba alhaq wa ta'mala bihi wa tuslih an-niyya, wallahu subhanahu huwa alladhi ya'lamu alhaqaiq. Cha muhimu ni wewe kutafuta haki na kuitumia na kusuluhisha nia yako. Allah ndiye atawafikisha. Allah ndiye anajua uhakika wa mambo. Sawa eh? Alikusanya maneno ya hao ulama wawili ni Abdul Hamidi Al-Haddabi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ukikutana hili neno amelishindikiza mtu mara nyingi kwenye kitabu chake yeye mwenyewe amejiita, ni moja katika matatu, atakuwa ni katika wanafunzi wa ulama wakubwa wakubwa, amekosea, tusimfuate kwenye kosa lake, au inaweza kuwa sio yeye amejiita, ni watu wamemuita na wakamwandika, na hiyo sio tatizo. Kama sio wewe ndio umejiita au sio ndio uliwaambia, ni mtu tu alikuita hivyo katika kubainisha, lakini katika kubainisha, sio tu katika kuandika jina lako anashindikiza. Kiandika jina lako anashindikiza na yeye anakosea. Kwa nini anaandika hivyo? Labda pakiwa kama ambako panahitajika pako mashekhe wa bid'a na nini kahitajika sawa, au utaenda kupambana mashekhe wa bid'a mathalan, wanaandika pako munakasha, pako deba, pako deba ya mashekhe wa bid'a na mashekhe wa sunna.
Mkawa mnamalizia au washekhe wa sunni mnamalizia salafi salafi salafi, na hao mkamalizia sufi sufi sufi. Sawa hapo, ili watu wajue huyu nani. Almuhimu hii inaandikwa sababu watu wapambarukie, ni kitu ambacho hakijulikani huyu hivyo, lakini wewe tunajua, tunakujua, au unataka kurusha jina lako, basi kaandike na kwenye passport. Kwa hiyo ni hivyo, ima awe ni mwanafunzi wa mashehe wakubwa, ameenda kinyume nao, amekosea, anapewa udhuru, asifuate kwenye kosa lake, au anaweza kuwa sio yeye, pia apewe udhuru, sio alifanya hivyo. Au anaweza kuwa sio lakab, labda ni jina la sehemu au masomo au association yao au. Kwa hiyo sio vizuri, sio vizuri. Masala haya yako wazi Sheikh, wallahi yako wazi, lakini ndio hivyo, kuna watu hawajayafahamu. Tunaomba Allah awafahamishe na awarahisishie. Tuache mlango maswali madogo tu, kisha tutaanza kitabu chetu hichi kwa uzuri sana inshallah. Tutakuwa tunafanya kwa kifupi sana kama kitabu chetu cha fitna, kwa kifupi kifupi, saa letu ni moja au chini ya hapo tumalize, tuache mlango maswali. Karibuni.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Yako.
Ah, labda watu wamesinzia, labda au wameelewa. Maana kwa upande wangu sijawa na swali hata moja Sheikh.
Na
Kama kuna nyoweza kauliza moja kwa moja, inshallah nakaribishwa. Maana mama yetu Mama Mgwagwa amepandisha mkono, anakaribishwa inshallah.
na
Shukrani sana Ustaz Umrani.
na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alayki salam wa barakatuh.
Naam, Ustaz Umrani, mimi kwa kweli sijaelewa. Gisi nimeelewa kuwa labda hiki ni kitabu kipya shehe ndo anakianza eh. Shehe ni hivyo?
Naam, naam, ni hivyo.
Ni hivyo eh. Hiyo ilikuwa ni ufunguzi.
Naam, naam.
Ah, tutakianza inshallah lini?
Kitakuwa kinakuja inshallah ile nafasi ya kitabu cha fitna kimechukua nafasi ya kitabu cha fitna inshallah, na leo tumekileta kwa utangulizi wa kifupi.
Naam. Mm. Naam.
Tutakuwa tuarusha inshallah tangazo.
Okay. Eh. Ndiyo swali langu la jana shehe, sasa nijibu leo kama mmejaliwa.
Sikujiandaa, maleshi nisahau.
Ah, inshallah.
Kesho inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Naam. Basi
Naam Sheikh, naona kuna mwenye ameandika hapa. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Anasema kuna ndugu yetu tuko naye, anasema kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Fauzani na kukataza kujiita salafi baada ya jina, kisha unaacha kauli ya kulazimisha mwanamke kuvaa niqabu?
Wallahi, katika masuala ya nchi na hilo lio. Allah ampe ufahamu aliyeuliza. Allah ampe ufahamu aliyeuliza. Mimi nilikuwa najua atauliza hivi, kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Fauzani kukataa kujiita hivyo, unaacha kauli ya Sheikh Albani au ya Bin Baz ya kukubali kujiita hivyo? Yaani achaga masala mawili, achaga masala mawili. Kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Albani kukataza hivyo, akisha unaiacha ya kulazimisha niqab? Hada swali. Ni swali gani? Wallahi, Allah ampe ufahamu, ampe ufahamu. Lakini hata tumjibu basi, tutafanyaje? Hata tumjibu. Ama hii kauli sio ya Sheikh Fauzan, hii kauli ya kukataa kushinikiza jina lako na Jina la salaf si kauli ya Sheikh Fauzani. Kwanza tumenukuu kwa Amani Jami pia, sawa. Na nikwambie, sijui shehe anategemewa katika vigogo wetu wanaruhusu hilo jambo la kushinikiza jina la salafi, sijui. Atakayethubutu kuletea dalili ataleta tu dalili zenye kufahamu yeye za ulama. Wanasema ni wajibu kujiita salafi, ni wajibu kujinasibisha kwenye salafi. Hapa ni wajibu, yeye anafika nafahamu vibaya kwamba ni ukishindikiza jina lako umalizie hivyo, ndio afahamu yeye. Lakini hayo yani masala hayana khilaf aslan. Masala ya mtu unaandika jina lako unamalizia salaf hayana khilaf, isipokuwa tu watu walitaka kumfahamu. Kuna fatwa ya Sheikh Albani watu walitaka kumfahamu vibaya, lakini wote wanasema kwamba inajuzu kujiita au inafaa kujiita pakiwa sababu. Lakini sijaona ambaye anasema kama sababu hamna, wewe jipige kwenye kifua tu, sijaona. Kwa hiyo masala ya khilafu hayo. Hakusikia Sheikh Amin Jami anasema kuanzia kule zamani mpaka leo hakuna, hamna, hamna. Na kwa kweli wallahi, na wewe fuatilia, wewe fuatilia tu vitabu ya Sheikh Ibn Baz viko, vitabu ya Sheikh Albani hapa kwenye maktaba yangu nataka kuchukua kimoja kimoja. Acha kwanza nichukue bana, naweza kuwa niko nasema sema hapa watu wasinikubalie. Hichi cha Sheikh Albani kiko karibu nangu hichi, silsilatu al-ahadith dhaifa wal mawdhu'a wa atharuha sayyi fi al-umma, Muhammad Nasiruddin Albani. Nachukua cha Ibn Uthaymeen, الشرح الممتع على زاد المستقنع محمد بن صالح العثيمين. Vyote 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 wewe tasoma hivi vitabu yangu vyote vyote hapa vyote vyote, hakuna sehemu mtu alimalizia as-salafi. Matangazo ya kina Sheikh Suleiman Ruhaili, ya kina Sheikh Abbad Al-Abbad, ya hamna Sheikh. Lakini mtu tu mmoja, wawili, watatu, wallahi Allah atakasike yeye. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, sadaqa Allah. Nimekujalieni muishi baina yenu kwa baina yenu, nikawakupeni fitna baina yenu, msubiriane. Waqalu ma li hadha ar-rasuli yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, wakasema kwa nini huyu mtume anakula chakula anaingia sokoni? Kisha akasema sasa kwani mtume wa kweli angekuwa na hahitaji angekuwa na mali na limbikizo. Allah anasema tabaraka alladhi inshaa ja'ala laka khairan min dhalika jannat. Ametakasika Allah, angetaka angekujalia ukawa tajiri mkubwa Muhammad, usiohitaji, usiende sokoni. Lakini Allah anataka uende sokoni, akuuzi mtu sokoni, ulimpa pesa aseme hukumpa pesa, usahau kumpa pesa kutokane, mvumiliane. Allah alisababisha tuishi pamoja, tuvumiliane, kwa sababu tutakutana na watu wako tofauti tofauti. Unachanga masala ya kumalizia jina lako unajiita salaf na masala ya niqab. Sheikh, ajib ajib, wewe hujui kama masala ya kuvaa niqab kwanza ni ya khilaf. Masala ya kuvaa niqab ni ya khilaf, ulama wametofautiana. Kuna wenyewe wanasema ni wajibu na kuna wenyewe wanasema ni sunna. Haujui hiyo kuanzia kwenye maswahaba kuteremka. Lakini je, masala kumalizia jina lako jina salaf, tuambie swahaba ambaye ameyasupport, utapata. Lakini niambie mimi nikuletee maswahaba ambao walisema kama niqab sio wajibu, nitakuletea chungu mbovu tena wengi, jumhur, na kuteremka mpaka chini. Yaani kuanzia wakati wa maswahaba mpaka leo, ulama wenye wanasema kama niqab sio wajibu ndio wengi sana, wengi wengi wengi. Tuchukue tu wale ulama wanne ndio maarufu. Abu Hanifa anasema sio wajibu, Malik anasema sio wajibu, Shafi anasema sio wajibu, Ahmad bin Hanbal anasema sio wajibu isipokuwa kwenye riwaya.
Unafanisha masala na haya kweli kweli? La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Ah, niambie katika hao wanne mwenye alikuwa anamalizia jina lake anaitwa Abu Hanifa Salafi, utapata Maliki Salafi. Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa, tufaradhishe basi kama na haya salafi yako na khilafu, kujimalizia jina lako naitwa salafi, tuseme yako na khilafu, lakini khilafu tuseme ni ya leo, wanafunzi wawili watatu ambao tumewataja wanatofautiana na walimu wengi, sawa, ambao wanajulikana kwa uzuri ni Ali al-Halabi na shekhe wetu hapa Abdullah ibn Abdul Hamid al-Athari. Tukifaradhisha kama hapa amejiita hivyo, Albani kwa wapi? Ibn Baz, Fauzan, Al-Abbad, Ibn Uthaymeen, Muqbil Wadi, hao nilikuwa kutajia tu washehe wanajulikana kwa leo tu, lakini wako wengine wengi. Aya, ama masala ya niqab, wako ulama jilla wanakataa kama niqab sio wajibu, wanakataa tena, hoja zao zina nguvu tara, akiwepo mmoja wao Sheikh Al-Albani alitoa hoja za nguvu mpaka leo hazijapata majibu sahihi. Nimetengeneza audio yangu ya dakika kama 32, nimenukuu Sheikh, isikilize pale, hoja tu moja tu, hoja tu moja haijapata majibu sahihi. Hadithi ya yule mwanamke alikuwa mzuri katika Hajatul Wadaa, Mtume anataka kufa, akaja ni mzuri, Alfadl anamzubalia Mtume alikuwa anageuza uso wa Alfadl asimtizame, alikuwa hakuvaa niqabu huyo mwanamke. Mtume hajamuwajibisha avae niqabu kwa sababu ni mzuri. Ukisikia hoja za watu walivyojibu hii hadithi ni za maajabu. Nakwambia mtu alikuwa ni mwanamke muhrima, alikuwa kwenye hija na hija haijuzu kuvaa niqab. Ehe, chango cha Ibn Qudama. Kumbe kwenye hija haijuzu kuvaa niqab, kumbe sasa sio wajibu. Kumbe sasa wajibu mpaka wamkataze mwanamke kuvaa niqab kwenye hija, kumbe sio wajibu sasa. Hivyo ndio Ibn Qudama amesema. Kwa hiyo wallahi, mtu mwenye anauliza hili swali ni swali, ni vizuri mtu kuuliza swali, ni vizuri kujibia, lakini tunamwombea dua Allah ampe ufahamu. Lakini ni swali kwa kweli, kwanza linastahili kukosolewa aslan, ni swali linastahili kukosolewa, likosolewe kwanza. Aliuliza swali sio sahihi. Nakumbuka ulama wetu wakubwa, kuna mtu alikuwa akiuliza maswali wanamkosoa mpaka ikamsikia Sheikh Ibn Uthaymeen, mtu anamsomea maswali akamwambia mtoeni, asirudi tena kuuliza kusoma maswali, mleteni mwingine. Hana ufahamu Sheikh. Ndio anasema Ibn Uthaymeen ndio anasema hana ufahamu. Allahu almusta'an. Allah muongoze aliyeuliza ile swali na muelekeze kwenye njia sahihi na ampe ufahamu. Naam.
Naam Shekhe, naona kuna ndugu yetu alikuwa alipandisha mkono akauteremsha, naona amerudi tena. Na unakaribishwa iPhone de Abubakar. Naam, iPhone de Abubakar unakaribishwa inshallah. Unaweza ukafungua sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Naam Sheikh, tunashukuru kwanza kwa darsa. Swali langu linatokana na hawa ndugu zetu wa West Africa, sana sana wa Mali. Kuna mashehe wao wakubwa wakubwa kule, sijui wanawaita Marabu au wana majina fulani fulani wanawaita wale wa mashehe. Kuna gisi wanawashika kama vile yeye akiwa na matatizo hapa Ulaya au mambo yake yaendeki, ana imani kwamba ule jamaa ana uwezo wa kumwambia fanya hivi, fanya hivi, usipiti hapa, usitoki saa fulani, usifanyizi hivi, kwa kudai kwamba ana elimu kubwa sana. Na baadhi yao nimeona hata katika historia zao walisoma Saudia wakamaliza. Sijui hapa kwenye akida vipi ili swala, sababu wale wa zile imani wanazo, Akimwambia kama vile iko na bisi yake au gari yake, masaa fulani isitoki wala isizidi masafa fulani, anaheshimu vile kabisa. Sasa hapa anakuwa kama unaona kama hii imani kwa sisi haina dalili, lakini hauna ile elimu ya kumkinaisha au ni elimu ambayo sisi hatujaipokea, lakini mimi naona kwamba nakuwa kama vitu vyao haviko sawa, Sheikh.
Hii ni kweli, haviko sawa. Kitu naona ni sahihi, haviko sawa. Ni Maarabu ni warozi. Hawa Maarabu ni warozi, wala usisumbuke hata kusema eti wengine wamesoma Saudia. Basi wamesoma Saudia wote wanakuwa ni salama. Wengine wamesoma Saudia na wachawi, wafumu, warozi, wa bid'a. Mimi nimesoma na baadhi ya watu wakarudi Mazanzibari kule wa Tanzania, wakarudi kwenye mambo yao ya maajabu ajabu. Tulikuwa tunawasiliana, ananiambia bana, mimi nimerudi kwenye mambo yangu bana, kuna kuja huko tu nipate elimu, nipate hicho cheti chenu, nirudi nyumbani nipate kazi, lakini mimi siwezi nikaacha mambo yangu. Kuna ambaye nilikuwa nasoma naye Mzanzibari, ananiambia njia za kumpata mwanamke aligoma, na mwanamke unamtaka yeye hataki, kuna njia fulani unatumia. Akazinipa kile kipindi tulikuwa tungali vijana vijana, tukazichukua hizo njia za kifunza shiriki. Amenionyesha tu jinsi ninavyofanya. Sikufanya mimi, sitaka nifanye shiriki, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunaita jini, si mimi sijalita jini, sijalita jini. Kwa hiyo ni marabu kwanza hao. Mara nyingi tunasikia marabu ni watu wachawi wachawi. Sijui marabu ni lugha gani? Waulizeni wa Mali ina maana gani marabu? Ni mashia au ni ulama? Lakini ninavyokumbuka sisi tunazoea marabu ni wachawi. Hivyo. Kwa hiyo wengi wao ni wachawi. Ukishaona tu mtu anamwambia usitoke saa fulani, utembee saa fulani, gari isifanye, au ni uchawi. Mtume swalla sallam mbona hakufanya hivyo? Hiyo elimu ameitoa wapi? Mtume anasema kwenye Qur'ani, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khayri wa ma massani as-su, ningelikuwa najua elimu iliyojificha ningekuwa nafuata vitu vizuri vizuri, singeshikwa na libaya. Ndio mtume huyu. Vita ya Uhud alipasuliwa uso akavunjwa meno, angekuwa anajua hangeenda. Sasa kana kwamba eti mtume anampigia si marabu, anamwambia mtume usiendi kwenye vita ya Uhud. Sasa huyu marabu anamshinda mtume nini? Mtume anapata wahi moja kwa moja mbinguni. Hao ni wachawi tu, wafumu wafumu, hawana lolote tena, wapatie aslani, wanakosea kwenye mengi, wanapatia kwenye madogo. Inshallah tutaanza darsa, tuko na darsa la kuhusu uchawi Ijumamosi hii, itakuwa ni mchana, tutagusa hayo yote ya wachawi. Kwa hiyo na katika hichi kitabu chetu cha akida kuna pointi tutafikia kuhusu walii. Nadhani hata swali lako umeuliza, umesikia hicho kitu. Walii ni nani ambaye ni walii? Ni nani ambaye huyu twende atuombee dua, huyu kabisa iko na kaburi, iko na kuburi, huyu ni nani? Ni hawa wazee wazee ambao hawana meno kinywani. Wale unajua wazee, kinywa cha mzee kinanuka kiseme uongo. Unaona zile kaida za Kiswahili. Hii kaida ni salama, ni kweli, lakini kuna nafasi waitumia sio penyewe. Kama wakitumia kwa wazee wachawi wachawi, sio sahihi. Sasa wazee wa zamani, unaiba joho msikitini, wanatangaza waziwazi, jamani, mtu aliiba joho arudishe, ila tuamlilia Mungu, joho linarudia. Unakuwa na kaburi, hawana kaburi hiyo, chawi wakubwa. Kwa hiyo tutazungumzia hilo inshallah. Mpaka Ibn Taymiyyah anasema, tuchukua kwenye kitabu cha fitna, kimwona mtu anatembea juu ya maji, kama unje wake afati sunna, usimkubali. Hata mtu atembee angani, kama unje wake si mtu wa sunna, usikubali, ni mfumo chawi. Ibn Taymiyyah anasema. Wallahu a'lam, Allah yajuzu. Sawa, mara na tumalize basi.